Siku chache tu baada ya runinga ya K24 kuangazia masaibu ya vijana hawa wa kurandaranda mtaani, ambapo wanapitia hali ngumu kufuatia kufungwa kwa hoteli nyingi mjini. Sasa viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi wa kina mama bungeni Janet Nangabo wametoa msaada wa vyakula na mavazi kwa vijana hawa.
Hata mahali pa kula hakuna. Sahii watu ni kutolewa tu mbio na serikali na wanatupiga sana. Sasa sijui tatizo itakuwa wapi. Tunaomba watu wengine wawe kama Mama Nangabo, asaidie venye ametusaidia sisi street boy.
Usiku anatukimbisha, sasa hatujui hata penye tunaenda, tunalala tu hapa kwa varanda hapa hivi. Sasa hiyo anatuambia tukae chini na wamekuja na viboko.
Kulingana na Ngabo, vijana hao wanapitia hali ngumu haswa wakati huu ambapo hawaruhusiwi kuingia mjini, akisema kuwa inapaswa kuwapatia vyakula hadi wakati hali itarejea kama kawaida.
Nikuje angalau nikuwe nao niwaonyeshe jinsi ya kutumia sabuni hii ya sanitizer, nao wakuwe nazo. Nimewaambia jinsi ya kutumia na jinsi ya kujikinga kulingana na hii ugonjwa wa corona. Na leo nina furaha kwa sababu wamekuja, tumesemezana pamoja nao na hata nimewasawadia nikisema kwamba leo wacha niwapatie mahindi na angalau niwapatie angalau chakula cha kukula.
Hata hivyo, aliahidi kuwasomesha baadhi yao kwani wengi wao wana makwao. Hali ngumu ya maisha ndiyo husababisha wao kurandaranda mjini. George Njoroge, K24, saa 1.